Yes, buheri sana mtazamaji wa Bona TV. Hiki hapa tena ni kilinge cha kimichezo, tukitazama ile kimichezo ambayo imejiri katika siku ya leo. E bwana, leo nimepita katika ukurasa wa Instagram wa msemaji wa kikosi cha Young Africans ambaye kwa sasa yupo katika kifungo cha miaka 2 pamoja na fine ya milioni 10, bwana Haji Sunday Manara. Huyu bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna jambo ameriposti muda mfupi uliopita, nikiwa na maana kuna jambo ameliandika kupitia ukurasa wake binafsi wa Instagram. Hii bwana ni kutokana na lile swala ambalo linamhusu mchambuzi wa masuala ya michezo bwana Ali Kamwe pamoja na yeye binafsi, ambapo swala hilo bwana lilitokea katika interview moja ambayo mchambuzi wa masuala ya michezo bwana Ali Kamwe alitoka kuzungumza kwamba yeye pamoja na Haji Sunday Manara kuna vitu havijakaa sawa kiasi ambacho mpaka leo hii hawasalimiani, lakini ikazua mjadala mrefu sana, watu wakawa wanatafuta ni nani ambaye amekuwa ni kiini cha kusababisha ugomvi huu, lakini pia kisa ni kipi ambacho kilisababisha, lakini kila mmoja anavuta katika upande wake, nikiwa na maana bwana Ali Kamwe anasema ya kwamba Haji Sunday Manara amekuwa ni mtu ambaye toka alivyomsaidia kupata kibarua cha kuajiriwa katika kampuni ambayo anaifanyia kwa hivi sasa, amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi sana akimsumbua ama akitumia njia hiyo ambayo alimsaidia kumfanya asiwe huru kufanya kazi yake ya uanahabari. Swala ambalo bwana Haji Sunday Manara siku chache zilizopita alienda kuongea na baadhi ya waandishi wa habari ya kwamba si sawa, lakini kuna kitu ambacho kilitokea katika grupu moja la WhatsApp alikifanya bwana Ali Kamwe kumzungumzia mwanae ama swala lake la kifamilia kupitia grupu hilo la WhatsApp, swala ambalo likamfanya bwana Haji Sunday Manara asijisikie vizuri kama binadamu na kupanic, na kiasi ambacho kikamfanya amuone ni kama adui kwake. Swala hilo bwana likazua hoja nyingi, kila mtu akawa anazungumza mengi sana, mashabiki wa soka na wapenzi hao miamba miwili wakawa wanazungumza mambo tofauti tofauti. Kuna watu wakisema bwana Haji Sunday Manara yupo sahihi, wengine wakazungumza ya kwamba bwana Ali Kamwe yupo sahihi, na wengine pia wakasema kwamba tuache mbachao kwa msara upitao, basi aishe kaeni pamoja tena na mkaendelee kuijenga football ya Tanzania, lakini ikawa tofauti. Kupitia ukurasa wa Instagram wa bwana Haji Sunday Manara, kwanza ameposti sauti akizungumza, lakini pia chini ya hiyo sauti ambayo tutakwenda kuisikiliza muda mfupi ameandika caption ambayo inasomeka kama ifuatavyo. Haji Sunday Manara bwana akaanza kwa kuposti sauti yake ambayo alikuwa akizungumza wakati anaongea na waandishi wa habari siku mbili zilizopita juu ya cheo cha uafisa habari wa timu. Lakini chini ya hiyo video akaandika caption ambayo inasomeka ya kwamba Yanga Afrika inajua ni nani afisa habari ajaye. Acheni kupigiwa debe na watu wahuni wahuni wanaitikana kila kukicha klabu hii. Akaendelea kuandika kwamba kumbukeni wakati wa uchaguzi wetu mwezi Julai nini kilitokea, kauliza swali hapo. Wasiwaingize chaka hao wanaharakati waruzukiwa njaa. Tunajua utaratibu makususi ambao hautegemei debe la mtu. Akaendelea kumalizia kwa kuandika kwamba ila pia msisahau mimi nimefungiwa kujihusisha na mpira na sijaacha kazi Yanga. Msintusi bila sababu kozi utanikuta nimekaa pale, kisha sura yako itakuwaje sasa? Akauliza pia swali hapo, kaandika na kikopa hapo cha kikatuni kimoja hivi kikionekana kikifurahi na kutoa ulimi. Akamalizia kwa kuandika kwamba NB Limburunga kapige debe kwenye midawa ya washerati, umtakaye akija Yanga njoo uninyonge. Akamaliza kwa kuandika kabisa Bata Wakled. Huyo ni Haji Sunday Manara El Bugatti akiandika ujumbe huo kupitia ukurasa wake wa Instagram juu ya kile ambacho kinaendelea katika yeye pamoja na watu ambao wanataja kwamba mambo yao hayajakaa sawa, hasa kwenye utaratibu wa Uafrika, nikiwa na maana hawapeani hata salamu juu ya baadhi ya watu ambao inawezekana Haji Sunday Manara wana bifu fulani hivi ambalo mpaka hivi sasa linaendelea, lakini ameandika ujumbe mrefu kwelikweli, lakini sauti ambayo aliitanguliza juu ilikuwa ni hii hapa ambayo akizungumza Haji Sunday Manara ni jinsi gani ambayo ameipigania tasnia hii ya habari hasa kwa vilabu, kwa wanahabari ambao wanasimamia taasisi kubwa za vilabu mbalimbali hapa nchini. Tumsikilize Haji Sunday Manara.
Nani alikuwa anazungumzia afisa habari hapa? Watu walikuwa wanashindana kuhusu kutaka afisa habari, sio kwa na kazi tu ya kawaida. Tena hawa hawa wanaoitaka sasa hivi walikuwa wanaandika, ushawahi kuona Madrid na msemaji Tanzania tu, mambo ya Kitanzania Tanzania. Leo kazi ile kila mtu anaitaka, eh? Sawa, imekuwa nzuri kazi ya afisa habari, eh? Mpaka mnatukana watu, eh?
Kuna kazi tumeifanya kubrand hiyo spokesperson au spokesman. Heshima hii tunaopata, kuna kazi kubwa tumefanya. Huwezi kudharau wala huwezi kupuuza kazi tuliyofanya kwenye mpira. Utataka usitake. Msitegemee tukifa ndo mwanze kuandika makala zenu za ovyo ovyo za kusifia sifia. Kuna kazi kwenye football ya nchi tumeifanya. Tumebrand kazi ya mpira, tumefanya promotion, tumefanya spokesman wa football sasa hivi awe ni mtu muhimu katika tasnia ya mpira. Mlikuwa mnaandika, ushaona msemaji wa Barcelona we? Sasa hivi msemaji wa Barcelona yupo eh? Sasa hivi yupo msemaji wa Manchester? Mbona hamna? Mbona mnaitaka? Mbona mnaigombea? Muone, mnaona, najua makampuni.
Yes, huyo ni Eri Bugatti akizungumza kwamba ni jinsi gani ambavyo walipambana kuifanya kazi ya uanahabari kwenye club kuwa kubwa mpaka hivi sasa vyo hivyo watu wanavihusudu katika vilabu mbalimbali, na akatolea mifano mingi sana kwa vingi ambavyo amevizungumza. Mimi ni Kweli James Ebo, ambacho kinaendelea katika ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara, nikikusogezea wewe ambaye unaitazama Bona TV kwa hivi sasa. Lakini hii ni kuelekea kumtafuta nani atakayekuwa msemaji wa kikosi cha Young Africans ama ambaye atavaa viatu vya Hassan Bumbuli pamoja na timu nyingine ambayo itajumuika na watendaji wa kikosi cha Young Africans. Tukutane muda na wakati mwingine, lakini pia cha msingi zaidi usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Twitter na Facebook. Huko kote tunatupata kama Bona TV.